Mashindano ya mpira wa miguu ya Ramadhani Cup yaliyokuwa yakihusisha jumla ya timu 16 yamefikia tamati hii leo katika dimba la Nyamagana kwa kushuhudia fainali ya kuvutia kati ya timu ya Uhuru na timu ya La Familia. Timu ya Uhuru ilifika katika hatua ya fainali baada ya kuitoa timu ya Mji Mwema katika hatua ya nusu fainali na timu ya La Familia wakiitoa timu ya Milo Clans. Mchezo huo wa fainali ulivuta hisia za mashabiki wengi waliojitokeza katika dimba la Nyamagana kwa kushuhudia timu zote mbili zikipiga kandanda la kuvutia. Hadi dakika 90 zinamalizika, hakuna timu iliyoweza kuliona lango la mwenzake, na hatimaye mikwaju ya penalti ilifuata na La Familia wakaibuka na ushindi wa jumla penalti 3-2 dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe hilo timu ya Uhuru. Baada ya mchezo kumalizika, kwa niaba ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Mheshimiwa Kheri James aliyopongeza viongozi kwa juhudi walizozifanya za kuendeleza michezo na pia akawataka vijana kujihusisha na michezo ili kujenga ajira, umoja, undugu na afya.
Wale wote ambao ni viongozi ndani ya chama na serikali ambao wameendelea kutumia ilani ya uchaguzi inayohimiza swala la michezo kuwa ni njia ya kuwaleta watu pamoja, kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa vijana. Kwa njia hiyo tukupongeze Mheshimiwa Mbunge na wale wote ambao wamesaidia na kufanikisha fainali hizi. Mungu awabariki sana. Lakini ndugu katibu mkuu anataka kuhitimisha salamu zake kwa kuambieni kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni njia ya kutuleta pamoja, michezo inaimarisha udugu miongoni mwetu, lakini pia michezo inatangaza maeneo na kazi tunazozifanya katika maeneo yetu. Hivyo vijana wote ndani ya jiji la Mwanza na maeneo ya jirani tuendelee kuitumia michezo kama njia ambayo itatusaidia kufika katika sehemu yenye umoja, njia ambayo itatusaidia kujenga ajira zetu, lakini njia ambayo itatusaidia kuimarisha udugu miongoni mwetu. Baada ya maelezo hayo, nataka nikusisitize wewe kijana ambaye hufanyi mchezo wowote, ni muhimu sasa kufanya hivyo ili kuimarisha afya yako, maana afya itaimarishwa kwa kufanya michezo. Na baada ya maelezo hayo, baada ya ushindi, kinachofuata ni zawadi.
Lakini pia diwani wa kata ya Nyamagana alimpongeza Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana ambaye alidhamini mashindano hayo.
Kwanza nimefurahi sana fainali kufanyika kwenye uwanja huu, lakini kupongeze wewe mgeni rasmi kushiriki katika fainali hii. Ni kwa kweli umefanya jambo jema na Mungu akubariki sana. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mpongeze kwa kipekee Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana ndugu yangu Mabula, amekuwa akisaidia michezo mbalimbali, mingine ameisahau, lakini mpaka mingi ambayo mpaka ya Chandimu amekuwa akisaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tuko pamoja na wewe, tutakuwa na wewe. Na mimi na imani kabisa kwamba yote haya unayafanya kwa nia njema na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Au sio jamani? Michezo oye! Ungeweza kwenda nyumbani ukakaa ukala badala ya kutoa hapa, lakini ukaona ni vizuri ufanye hili kwa Watanzania wengi waweze kushiriki. Na lazima mjue kwamba michezo hii haichagui chama cha mtu, dini ya mtu, rangi ya mtu wala kabila. Michezo ni furaha, michezo ni amani, inaleta umoja. Lakini yote kwa yote ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nisiongee sana, sio wakati wa kuomba kura, naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Baada ya nasaha hizo, utoaji wa zawadi kwa mchezaji na timu yenye nidhamu, mchezaji bora na mfungaji bora, mshindi wa tatu, mshindi wa pili na mshindi wa kwanza zilifuata. Huku mshindi wa tatu akipokea zawadi ya mbuzi mmoja ambaye ilikuwa ni timu ya Mji Mwema, na mshindi wa pili ambaye ni Uhuru alipokea mbuzi wawili na shilingi 300,000, huku mshindi wa kwanza akipokea zawadi ya ng'ombe 500,000 pamoja na kombe. Baada ya shughuli zote kumalizika, pia tulipata wasaa kuzungumza na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Nini lengo hasa la mashindano haya Ramadhan Cup?
No, lengo la mashindano ya Ramadhan Cup kama unavyofahamu, huu unakuwa ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Watu wengi wamekuwa wamefunga, pengine wameshinda kwenye shughuli, wengine wanashinda majumbani. Vijana wanafahamu wanafunga, lakini hawana kazi za kufanya wengi, kwa wanalazimika kuwa kwenye mazingira magumu. Kwa kuanzisha mashindano haya kwa kweli yanawatia moyo, na unaweza kuona Nyamagana tumekuwa kwanza kuanzisha Ramadhan Cup. Huu ni mwaka wa tatu, lakini unaweza kuwa ni mashahidi kwa mara ya kwanza nchi nzima karibia kila sehemu. Dar es Salaam Azam amebeba Ramadhan Cup, ukienda kwingine kote wameanza kufuata huu utaratibu. Kwa nadhani ni jambo zuri kwa ajili ya kuwaweka vijana karibu ili waweze kushiriki kwenye mashindano haya, na umekuwa unaona safari hii tumepanua wigo, tumeleta timu mpaka za kutoka Ilemela na imekuwa vizuri pia, wamechukua ubingwa hapa Ilemela. Hii inatangaza vizuri umuhimu wa mashindano haya. Hayo ndio malengo yetu hasa, lakini zaidi ya yote kuwaweka vijana pamoja.
Mashindano haya yamemalizika, tutegemee nini mwakani?
Yataendelea, na kama kawaida kila mwaka tunaboresha zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa kwenye uwanja wa Nyamagana, sehemu ambapo fainali ya Ramadhani Cup ilikuwa ikipigwa kati ya timu ya Uhuru na timu ya La Familia, na La Familia kuibuka na mabingwa wa michuano hii mwaka 2019. Mimi ni Lameck Samuel wa Barmedastv. Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.